Makofi na vigelegele. DJ walete.
Heshima ya Tanzania tumepewa na Mola wetu. Lazima tuseme Mungu Baba kweli umetenda makubwa katika nchi yetu. Tumejaliwa amani, utulivu na upendo, mshikamano pia umoja, uzalendo na uchapakazi. Mwaka wa 2015 baraka ya Watanzania ikashuka, mkombozi wa Watanzania, kiongozi wa wanyonge, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kweli kapania kuibadilisha Tanzania. Mambo mengi amefanya, daraja la Kigamboni, standard gauge twateleza, usafiri ulio hakika, usafiri wa angani. Kwa muda mfupi sana mataifa ameyashangaza, ndege nane tumezipokea. Tumpongeze jamani John Pombe, rais shujaa.
Katika ulimwengu na dunia ameishangaza, dunia imepiga saluti, kweli ni mchapakazi. Alianza bandarini, pili makaniki ya ulinzi wa madini yetu hakusita, watumishi walehewa, mfagio kapitisha, wala rushwa pia mafisadi na madawa yale ya kulevya, pia uvuvi haramu ulifunga ukasema imetosha na iwe salama kwa wavuvi wote Tanzania. Ulitaja uzalendo, uaminifu na utii kwa watumishi wote wa umma kwa wizara zote Tanzania.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Mama Janet Magufuli, mke wa Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Chato anakwenda kuwatunza vijana hawa. Ewe Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Msukuma, makofi na vigelegele. Na waheshimiwa wengine wengi tu anakwenda kutunza.
Twakupongeza rais kwa maono pia ujasiri. Twashukuru sana Watanzania, hatuna budi kuyataja yote kafanyika. Burigi Chato uchumi endelevu wa taifa, pia ni fursa kubwa kwetu kwa nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia hongera, wewe msaada mkubwa wa rais wetu Magufuli, ngome pia wewe ni jasiri. Tanzania ni mfano kwa nchi na mataifa, kazi kubwa mnazozifanya kuijenga nchi Tanzania. Swali kubwa linakuja, Magufuli na Samia, Majaliwa mlikuwa wapi? Muda mwingi tulihangaika, leo tunajivunia maendeleo ni mengi. MV Mwanzani hapa kazi, daraja Busisi linajengwa. Awamu hii ya tano ya vitendo kwetu Tanzania.
Waziri Mkuu Majaliwa ni ngome ya chuma, anachapa kazi twashukuru. Songa mbele Tanzania, nchi pia mataifa waige na kutoa mfano kwetu nchi Tanzania. Tunakuombea dua, Majaliwa chapa kazi, ukiwa pamoja na jopo la mawaziri wa Tanzania. Usiku pia mchana, viongozi wapambana, wanachapa kazi hawachoki kuijenga nchi Tanzania. Wananchi wa Geita, wajibu wetu jamani, tuyatunze na tuyatumie.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola naye anakwenda kuwatunza vijana. Makofi mengi na vigelegele. Chato oye!
Kikundi cha Mapambano oye! Haya, tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Ehe, haya wanatoka sasa, ama kuna wimbo wa kutokea? Naam, wanakusanya kwanza kilicho chao. Ndio maana Mheshimiwa Rais anasisitiza hapa kazi tu. Ukifanya kazi unakula, na kazi yao hapa ni kutumbuiza, kutupa Watanzania wimbo wenye ujumbe mzuri juu ya yale yanayofanyika katika serikali ya awamu ya tano. Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tupate salamu za balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu nchini, Mheshimiwa Balozi Abdurrah Al-Mazuki. Kwa heshima na taadhima, karibu Mheshimiwa Balozi, karibu sana, karibu Chato. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Balozi.
Assalamu alaikum. Karibu. His Excellency Dr. John Joseph Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania. Your Excellency, ladies and gentlemen,
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabibi na mabwana.
first and foremost, I wish to pay tribute to the good bilateral relation that exists between the United Arab Emirates and the United Republic of Tanzania, where collaboration can be witnessed in many international issues such as in the tourism, trade, health, and other sectors.
Kwanza kabisa ningependa kupongeza uhusiano mzuri uliopo kati ya Umoja wa Falme za Kiarabu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tumeshuhudia ushirikiano katika masuala mbalimbali ya kimataifa, lakini pia katika sekta za utalii, biashara, afya na sekta zingine.
Over the years, the UAE has been instrumental in financing various development projects in Tanzania, like the funding of education, road infrastructure, construction of military college in Tengeru, and provision of hospital facilities, among others.
Kwa miaka mingi Umoja wa Falme za Kiarabu umesaidia sana katika kugharamia miradi mbalimbali nchini Tanzania, ikiwepo miradi ya elimu, miradi ya miundombinu ya barabara, lakini pia ujenzi wa chuo cha jeshi Tengeru na pia katika kutoa huduma za afya.
With 2019 declared as the year of tolerance, the UAE government has sponsored the construction of approximately over 200 water wells in many districts around the country and has continued to support many more projects in different fields.
Baada ya kutangazwa kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa ustahimilivu, Umoja wa Falme za Kiarabu umegharamia ujenzi wa zaidi ya visima 200 katika wilaya mbalimbali nchini. Na pia serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu umeendelea kusaidia miradi mingine katika nyanja zingine mbalimbali.
And lastly, I want to thank His Excellency Mr. John Joseph Pombe Magufuli and the government of Tanzania for facilitating these projects and the Tanzanian people for their support. Thank you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kuhitimisha, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr.
Ahsante sana.
John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali ya Tanzania kwa kuwezesha utekelezaji wa miradi hii mbalimbali, lakini pia nawashukuru wananchi wa Tanzania kwa kutuunga mkono. Asanteni sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Balozi Abdurrah Al-Mazuki. Huyu ni balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu hapa nchini. Chato hoye! Chato safi! Haya, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, tupate salamu sasa kutoka kwa Waziri wa Maji, Profesa Makame Mbarawa, lakini pia baada ya salamu zake tutamuomba yeye kwa nafasi yake aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na wananchi wa Chato waliopo katika eneo hili.
Mheshimiwa Profesa Mbarawa, karibu.
Chato oye! Geita oye! Mheshimiwa Rais, awali yote kwanza ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Kipekee kabisa ninapenda nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii angalau na mimi kuwasalimia ndugu zangu wa Chato. Mheshimiwa Rais, ninapenda kipekee niwashukuru sana ndugu zetu wa Islamic Foundation kwa kazi kubwa wanayofanya kwenye nchi yetu, hasa kwenye sekta ya maji. Hongereni sana ndugu zetu wa Islamic Foundation, na leo hii tutashuhudia uzinduzi wa visima 8 hapa Chato. Mheshimiwa Rais, ukiondoa kazi hii inayoifanya Islamic Foundation, lakini serikali yako inafanya kazi kubwa kwenye sekta ya maji. Tukianzia hapa Chato, tunao mradi mkubwa ambao unaharimu takriban bilioni 8.28 ambao utekelezaji wake umefikia 85%. Hivi tunavyozungumza, serikali yako imelipa takriban bilioni 6. Kati ya pesa hizo bilioni 4.3 zimekwenda kwa ajili ya ununuzi wa mabomba, bilioni 1.8 imekwenda kwa ajili ya kumlipa mkandarasi ambao zimetumika kwa ununuzi wa pampu 6 pamoja na ujenzi wa mifumo ya kusafishia maji. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais, pampu 6 zimefika, ziko bandarini na GN kwa ajili ya VAT exemption imeshatoka na tunategemea mkandarasi huyo atatoa vifaa hivyo Ijumaa. Jana Mheshimiwa Rais, nimemlipa mkandarasi huyo takriban bilioni 411.8 ambayo ilikuwa ni malipo ya certificate anayotudai. Kwa maana hiyo sasa mkandarasi huyu hana kisingizio chochote, lazima amalize mradi huu mara moja, na tumekubaliana kwamba mradi huu utamalizika mwezi Februari mwaka 2020, yani mwakani. Mheshimiwa Rais, pia hapa Chato tumechimba visima 27 kati ya visima 34 vinavyohitajika. Bado visima 7 tunaamini hivi karibuni tutavimaliza. Mheshimiwa Rais, mji wa Chato ni mji unaokuwa sana. Kwa kulijua hilo, serikali yako umeingiza kwenye miji 28 ambayo itagharamiwa na pesa za mkopo nafuu kutoka serikali ya India, ambao gharama yake kwa ujumla itakuwa ni shilingi trilioni 1.2. Hivi tunavyoongea, hivi karibuni tutawapata mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, mji wa Chato hauna mtandao wa maji taka. Tumelijua hilo na tunalifanyia kazi. Hivi karibuni tunategemea kujenga mfumo wa maji taka katika mji huu. Mheshimiwa Rais, kwenye kanda ya Ziwa tumejenga takriban miradi mingi ambayo ina gharama ya takriban shilingi bilioni 164.83. Kati ya miradi hiyo ni mradi wa Musoma, mradi wa maji safi wa Musoma ambao umetumia takriban gharama ya shilingi bilioni 48 ambayo itawapatia mahitaji ya maji wakazi wafikao 360,000. Mji wa Bukoba ambao mradi huo umeharimu takriban shilingi bilioni 31.42. Mji wa Nansio huko Ukerewe ambao umeharimu takriban shilingi bilioni 18, samani bilioni 14.8. Mji wa Sengerema ambao umeharimu mradi huo shilingi bilioni 22.4. Mji wa Geita ambao umeharimu shilingi bilioni 8.45. Mji wa Misungwi ambao mradi hivi karibuni utamalizika umeharimu shilingi bilioni 12.85. Mji wa Magu ambao mradi hivi sasa uko katika hatua ya mwisho umeharimu shilingi bilioni 16.97, na mji wa Lamadi umeharimu, mradi wa mji wa Lamadi umeharimu shilingi bilioni 12.8. Kwa ujumla, kama nilivyosema, miradi yote hiyo imeharimu shilingi 164 bilioni .863. Mheshimiwa Rais, hatukuishia hapa tu, lakini huko Arusha tunao mradi mkubwa wa maji ambao unatekelezwa na hivi ninavyozungumza tayari maji yameanza kuingizwa kwenye mtandao Na mradi huo unatumia takriban shilingi bilioni 520, na baada ya kumalizika mradi huo utaongeza upatikanaji wa maji kutoka lita 45 kwa siku mpaka lita 120 milioni kwa siku. Lita milioni 45 milioni kwa siku mpaka lita 120 milioni kwa siku. Mheshimiwa Rais, hatukuishia hapo tu, lakini tunao mradi wa huko Same Mwanga ambao utaharimu takriban shilingi bilioni 260. Tunao mradi ambao hivi utamalizika unaotoa maji kutoka Ziwa Victoria unapeleka Tabora, Nzega na Igunga ambao utaharimu takriban shilingi bilioni 602. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla tuna miradi takriban 350 nchi nzima ambayo inatumia takriban shilingi trilioni 3.5. Miradi hii iko katika hatua mbalimbali. Tunaamini itakapomalizika miradi hii, Mheshimiwa Rais, tatizo la maji litamalizika kwa kiasi kikubwa. Tunaelewa Wizara ya Maji kuna changamoto kubwa, miradi ya maji na changamoto kubwa, lakini nakuomba Mheshimiwa Rais, niwahakikishie ndugu zangu wa Chato, niwahakikishie Watanzania kwa ujumla, hatutoangusha. Tutapambana usiku na mchana tuhakikishe kwamba Watanzania mnapata huduma ya maji safi na salama. Chato oye! Geita oye! Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo machache sasa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninakuomba uje hapa wasalimie wananchi wa Chato, na baada ya hapo ukatuzindulie mradi wetu wa maji wa kisima hichi ambacho kimejengwa na ndugu zetu wa Islamic Foundation. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, karibu sana. Asante sana.
Naomba wote kwa